Mambo vipi mtazamaji wa Redasa TV, kipindi hewani ni ukurasa wa vijana. Leo tupo maeneo ya Mula mkoani Arusha katika mgodi na kwenda kwa jina la Kaza Roho. Katika maisha watu wengi wameweka imani kwamba mpaka uajiriwe kwenye taasisi fulani au serikalini ndipo utaweza kusonga mbele na kutatua matatizo ndani ya familia yako. Lakini kwa kijana John Laizer sivyo. John Laizer ameamua kuzama kwenye mgodi, anachimba mawe na kupasua na kusambaza kwa wananchi kwa ajili ya kufanya ujenzi. Tutaenda kufanya mahojiano na yeye ili tuone ni changamoto zipi anazozipitia na vipi mafanikio kuhusiana na kazi yake anayofanya ya kupasua mawe. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Redasa TV, mengi mengi yanakupita, na pia kama una maswali au maoni, pita kwenye peji zetu Facebook, Instagram pamoja na blog, andika Redasa Production, acha maswali yako ama maoni ya hapo. Langu jina ni Emmanuel Maise. Basi twende tukazungumze naye. Karibu.
E bwana, kwenye hii kazi na sio chini ya miaka 10 bwana.
Miaka 10.
Eh bwana.
Na katika hii kazi
Ndio.
ulianzia huku huku au ni kuna mahali pengine ulianzia hii kazi ndio ukaja huku?
Bwana, nilianza mgodi mwingine niliokuwa nachimba, ndio nikahamia huku. Bado ndo napambana nayo tu, kwa sababu unakuta mara nyingine ikiisha unakimbia pengine.
Na hii kazi kwa siku unaweza ukachimba lori ngapi hivi?
Ndio. Kwa siku kwa kweli huwezi ukachimba lori kwa sababu kazi hii ni ngumu. Unaweza ukachimbua nusu au robo tatu, lakini ukikuta shimo mzuri unaweza ukachimba bodi.
Sasa
Ndio
najua una familia.
kabisa.
Hii kazi vipi inakidhi mahitaji ya familia yako?
Kwa kweli kidogo inakisi, kwa sababu ndio watoto wangu wanakula, ndio nasomeshea watoto. Yaani kwa kweli inanikisi kiasi fulani.
Na changamoto zipo nyingi.
Ndio.
Sasa hii kazi yako
Ndio
sababu mwenyewe hapa naona inanitoa jasho.
kabisa.
Sasa katika hii kazi naona hapa kuna mawe mengi, unatumia njia gani kujikinga usiumie?
Hamna njia nyingine, ni kuwa tu makini kwenye kazi hii. Haitaki uje umelewa, natakiwa uje ukiwa na akili timamu, sababu kwa mfano jiwe linapokuwa zito utashindwa kunyanyua, na litakuumiza kama unavyoona mikono hivi.
Kweli.
Angalia mikono zinapasuka huku unavyoona. Changamoto ni mingi kwa kweli.
Na vipi kuhusiana na soko, wateja inakuaje?
Wateja wapo, lakini shida ya wateja hawalipi kashi pesa. Unaweza kuta mtu anachukua mzigo anakurusha. Kama kwa mfano kuna mtu amechukua mawe kutoka tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka leo hii sijaona 100.
Kweli. Na ni hatua gani unachukua? Kuna uongozi wote ambao upo hapa ndani ya huu mgodi?
Kwa kweli hatua tuliochukua, tulimfuata yule bwana aliyechukua mzigo, akadai kwamba mimi nimempa mtu hela, lakini zile hela hazijatufikia mpaka sasa hivi, na hata yeye mwenyewe yuko maeneo haya, hata mpaka sasa hivi anapakia tu hapa hapa mgodini, lakini hajasema kwamba hatulipi. Anadai kwamba nitawalipa, lakini mpaka na leo hakuna.
Hajalipa.
Kwa hiyo changamoto ni mingi sana.
Na naona vijana wako wengi.
Ndio.
Sasa vijana kwa mgawanyiko, unavyojua vijana mkiwa wengi sehemu moja kuna kuwaga na zile purukushani purukushani.
Ndio.
Vipi kuhusu sheria, nani anawasimamia? Kuna uongozi wote unawasimamia hapa mgodini ili vijana wasipishane? Unajua pakiwa na vijana wengi kuna kuwaga na ugomvi ugomvi mwingi.
Kwa kweli kinachosaidia vijana wetu wakiarusha wana adabu.
Kweli.
Hakuna ile ugomvi ugomvi, kwa sababu huku ukileta ugomvi unachapwa 70. Huku hakuna matusi wala ugomvi, tunaishi kwa kweli na amani. Tunafanya kazi kweli, pamoja na kuwa changamoto ni mengi tunayopitia, lakini kidogo kuna amani.
Hakuna shida.
Tofauti na hii kazi ya kupasua mawe kwenye mgodi, ni kazi gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Ndio. Kazi ambayo niliwahi kujishughulisha nayo ni kazi za ulinzi. Nikaja kuacha kwa sababu hainilipi.
Kweli.
Sababu nakuta kazi ya ulinzi, nilikuwa nafanya kazi Arusha Night Park Resort Sakina, ama Mianzini ile wanaita Matakoba.
Yeah.
Nishafanya kazi pale Sakina, nishafanya resort, nikaona unilipi. Mshahara wa mtu unilipi kwa sababu nakuta unalipa pesa kidogo, matatizo, majukumu ni mengi, nikaona kuacha, bora nijishughulishe na hii kazi moja kwa moja. Ndio sasa hivi watoto wangu wanasoma nayo, ndio wanakula, na ndio maisha yenyewe tunayoishi nayo.
Mnawasaidiaje vijana ambao wako mitaani?
Kwa kweli tunawashauri watoke na wafanye kazi.
Kuna msemo unasema hivi, mtembea bure si sawa na mkaa bure.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Hebu unaizungumziaje huo msemo?
Mtembea bure sio sana mkaa bure, ni sahihi, kwa sababu anapokuja na kujaribu na kufanya kazi, naye pia hujipatia riziki, hata kuwa na ile tamaa ya kumind vitu vya watu kama kufanya wizi, uhalifu. Unajua naye kukaa barabarani magengeni magengeni ndio inayechangia hayo, lakini akiwa mahali kama hapa anaweza akajimudu kimaisha. Ndio.
I say, kweli kazi ni ngumu.
Ndio.
Una mategemeo gani baada ya muda gani hii kazi utaacha ufanye kazi nyingine?
Kwa kweli namuomba Mungu anisaidie niweze kufanikisha kupata mtaji, kwa sababu mtaji ndio hamna, kwa sababu hii kazi ni ngumu sana.
Kweli.
Lakini sio ngumu kama napata riziki. Kwa sababu napofanya hivi napata ajira, napata chochote, watoto wangu wanakula, naishi na mimi najikizi kivyangu. Lakini nikisema kwamba nibadilishe hii kazi, mtaji ndio hamna.
Sasa kwa mfano umri utaenda na ndio hivi kazi ndio ngumu hivi, unajipangaje kwa huko siku za mbeleni?
Ndio. Kabisa. Siku za mbeleni nitabaki kuchunga ng'ombe sasa, fanyaje?
Tabaki kuchunga ng'ombe.
Baki kuchunga ng'ombe.
Uko vizuri kweli, lakini ng'ombe unao tayari?
Nayo moja mbili nitachunga wao.
Asante sana aisee, yani leo nimefurahia sana kufanya hii kazi.
Ndio.
Napenda tu tuwashauri vijana wale wanaekaa mitaani huko kabakaba watu.
Kabisa. Ndio.
Hilo ni swala zuri.
Sio zuri. Sababu angekuja kujiunga na sisi hapa, na yeye hujipatia riziki ya siku akaenda akaishi kuliko kwenda kukaba watu.
Kweli.
Sababu pia na asiyefanya kazi na asile.
Nashukuru. Safi sana. Aisee, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana kwa yote ule nifundisha leo katika kipindi hichi.
Ndio.
Nadhani itakuwa ni fundisho kwa vijana wengine na watu wengine.
Kabisa.
Na wale watu wanayedharau hizi kazi zenu na kuona ni kazi labda za watu ambao ni wa hali ya chini, unawaambiaje?
Sasa. Ndio. Nawaambia kwamba waendelee kudharau, waendelee kukaa, lakini jela inawahusu.
Kweli.
Maana asiyefanya kazi mbele akatumikie kifungo.
Asante.
Sasa
Wamekuelewa na wamekusikia.
kabisa.
Haya,
Ndio.
pamoja sana.
Together.
Hamna noma.
Come again.
Ni matumaini yangu umejifunza mengi kupitia ndugu yetu John Laizer kwamba usipofanya kazi jela inakusubiri. Kama bado hujasubscribe channel yetu, na kukumbusha tena subscribe, wakati ndio huu sasa uweze kuona mengi na uweze kujifunza mengi. Na pia kama una maswali au maoni, andika Redasa Production kwenye Facebook pamoja na Instagram na blog. Sina la ziada kwa kipindi cha leo, tuonane kipindi kingine tuweze kujifunza mengi kuhusiana na maisha yanayotuzunguka kila siku. Bye bye.